Tunakwenda katika Trace, jukwaa la Trace Music Awards ambalo limeleta mambo mengi sana, na nisikufiche, leo ni siku ambayo nitakuwa na kuchambulia matukio ambayo yametokea katika jukwaa la Trace Music Awards, tuzo hizi. Kwa hiyo nitakuletea uchambuzi wa kila kilichofanyika ama kila ambacho kiliendelea usiku wa jana. Lakini moja ya vitu ambavyo kiukweli nimeona nianze navyo kwa siku ya leo ambavyo vimetokea katika Trace Music Awards ni pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, Konde Boy Konde Jeshi kukutana. Nini kilichotokea mara baada ya Harmonize na Diamond Platnumz kukutana? Ni kitu gani kimetokea? Kilichotokea I hope unaona hapo katika TV yako, nimekuwekea hapo pembeni. Kama unatumia simu, unatumia TV, utakuwa unaona kile ambacho kilitokea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, wawili hawa kukutana. Inavyosemekana na inavyojulikana ni kwamba wawili hawa wana uhasama mkubwa sana na ni watu ambao hawako vizuri kimahusiano, lakini one of the thing kimechozungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii ni mara baada ya wawili hawa kukutana na kuonekana kushare love, kucheka na kufanya vitu mbalimbali. Hii imeleta picha na taswira tofauti kabisa, na mimi leo nipo hapa kwa ajili ya kukuchambulia. Nasema tu mziki wetu wa Bongo Flava umepiga hatua kubwa sana. Tuwapongeze wanamuziki wetu, lakini pia tuwapongeze Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kwa kuweza kushare love bila kuonyesha tofauti zao, bila kuonyesha kwamba wao wana matatizo gani au wana kasoro gani. Lakini mara kadhaa walipokuwa wanakutana wameonyesha kwamba wao hawana shida na hawana changamoto zozote, na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Nataka nikwambie kitu kimoja, ama nikwambie faida ambazo utazipata ama zinapatikana baada ya Diamond Platnumz na Harmonize kuonekana wako sawa, hawana tatizo lolote na mambo yao yako bulbul. Moja ya faida ni kwamba usichokijua ni kwamba Diamond anapozidi kuonyesha wazi chuki kwa Harmonize, maana yake hata mashabiki wa Diamond, mashabiki wa WCB wanazidi kumchukia Harmonize. Lakini pia Harmonize, Konde Boy Konde Jeshi, anapozidi kuonyesha chuki za wazi kwa Diamond Platnumz, maana yake nini? Mashabiki wa Harmonize, lakini pia mashabiki wa Konde Gang, wanafamilia wa Konde Gang nao wanazidi kumchukia Diamond Platnumz. Na ikitokea hivyo, nini hasara zake? Hasara zake ni kwamba hawa mashabiki hawawezi kumsupport Diamond Platnumz, na mashabiki wa WCB pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz hawawezi kumsupport Harmonize. Mashabiki wa Harmonize pamoja na mashabiki wa Konde Gang hawawezi kumsupport Diamond Platnumz. Kwa hiyo maana yake nini? Tunadidimizana sisi wenyewe ndani kwa ndani, badala tunyanyuane, mziki wetu usogee na ufike mbali. Wasanii wao wenyewe wanatumia fursa hiyo kudidimizana. Na huu ndio mziki wa zamani. Mziki wa zamani ulikuwa na visasi, ulikuwa ni wa vita, chuki za wazi, watu wakikutana mapanga, mavisu, kupelekana mahakamani, kesi nyingi sana za wanamuziki. Hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinadidimiza muziki wetu usiweze kufika mbali. Nimependa namna ambavyo Diamond amekutana na Harmonize, wameshare, wamepiga story, wamecheka. Hii inawaonyesha kwamba na inafundisha kwamba hata mashabiki zao kumbe na wao wanatakiwa kucheka, wanatakiwa kutabasamu, wanatakiwa kufurahi kwa kila hali ambayo inakuwa inajitokeza. Hii ni ishara nzuri sana, na mimi kama Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, nimependezwa sana na hiki ambacho kimetokea. Sijui wewe hapo ulipo ama popote ulipo unataka kusema nini? Umependezwa na hii hali iliyotokea? Ili jambo lililotokea limekuvutia ama limekupendeza? Ni vitu ambavyo mimi siwezi kujua, lakini so unaweza ukatoa maoni yako, unaweza ukatoa mtazamo wako juu ya hiki ambacho kimetokea baina ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz Trace Music kilichotokea. Je, wewe kwa upande wako kimekufurahisha au kimekukarahisha katika nafsi yako? Na sijui, kila mtu ana nafsi yake na kila mtu ana maamuzi yake na kila mtu ana feelings zake. Lakini wewe kama unaupenda muziki wa Bongo Flava, kama unampenda Harmonize, kama unampenda Diamond Platnumz, unapaswa kufurahia kitendo hiki cha wawili hawa kukutana. Kukutana haimaanishi kwamba Hivi walivyokutana wakashare love, wakapiga story, haimaanishi kwamba wawili hawa sasa wanaenda kuwa wamoja, wanaenda kufanya kazi pamoja. Hapana. Hii picha yake ni kwamba wawili hawa wanazungumza vizuri na hawana shida, na kama wana changamoto zao haziwezi kuisha, chuki zao haziwezi kuisha, zinabaki kwa kila mtu kwa nafasi yake. Lakini once tunapokutana, once tunapoonana, tunapaswa kusalimiana, tunapaswa kujuliana hali, na hivi ndivyo ambavyo Watanzania tulivyo. Mwalimu wetu hayati Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza, alidumisha amani, upendo, mshikamano. Hiki walichokifanya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kimeonyesha amani, upendo, mshikamano. Manake nini? Mnaweza mkaa mna uadui, hata hivi do you think wasanii wa Nigeria hawagombani? Hawana tofauti? Wana tofauti zao, lakini once wanapokutana kama hivi wana share love, wanasalimiana na mambo yanaendelea. Lakini zile bifu zao za kimziki za maisha yao zinabaki tu ndani ya kapeti au kwa lugha nyepesi zinabaki chini ya kapeti, lakini si bifu ambazo wanapaswa kuzionyesha mpaka kwa mashabiki, kwa sababu chuki zikiambukizwa kwa mashabiki ni kitu kibaya sana. Ndio kile kitendo ambacho unaweza ukashangaa Diamond anaimba anapigwa makopo, Harmonize anaimba anapigwa makopo. Wanaompiga makopo Diamond wakati akiwa anaimba ni mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa Harmonize. Wanaompiga makopo Harmonize wakati akiwa anaimba ni mashabiki wa Konde Gang, wa WCB. Wanaompiga makopo Harmonize akiwa anaimba ni mashabiki wa WCB na mashabiki wa Diamond. Wanaompiga makopo I think hapo umenielewa. So nilitaka kuweka hiki kitu kiwe very clear. Kwa mfano, tumewahi kuona wanamuziki wakipigwa makopo kwa sababu tu ya bifu za huyu na huyu. Yaani watu wanaielewa TMK Family hawaitaki East Coast. Alafu kuna watu wanaielewa East Coast hawaitaki TMK Family. Kwa hiyo mashabiki wa East Coast wanawapiga makopo TMK Family wanaume. Mashabiki wanaume wanawapiga makopo TMK Family. Hivyo ndivyo ambavyo muziki wetu umeendeshwa kwa chuki kubwa sana. Kongole na pongezi sana kwa Diamond pamoja na Harmonize kwa kuonyesha ukomavu Zanzibar Trace Music Awards, na hivi ndivyo ambavyo wanamuziki wetu wanapaswa kuwa. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification once tunapoweka zile trending news, info and all updates. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti.